Asubuhi ya leo kanisa lako katika ulimwengu wako Bwana nalisogeza patakatifu pako, likatoke kwenye altar likaingia patakatifu pako, likakutane na neema yako, neema yako itoshayo, neema yako ibebayo, neema yako itengenezayo, neema yako inayofadhili, neema yako inayorehemu, ikakutane na neema yako Baba. Rehema zako zikatembee kwetu kanisa lako, mahali ambapo kanisa lilighafilika, mahali ambapo kanisa liliangukia, bado hata kama ni kuzimu, ulisema unafika huko. Mfalme Daudi akasema, niende wapi nikajifiche na uso wako Mwokozi wangu? Nasi tunasema kama kanisa lako, tunaenda wapi sisi tukajifiche
Mbali na uso wako?
Hatuna pa kukimbilia, shuka kuzimu huko nako huko Bwana,
Maana tukishuka twende wapi sasa?
Ni wewe ulitengeneza kuzimu.
Ulipoangikwa msalabani ukatuthaminisha, uliposema imekwisha ukatubebesha thamani yako. Shetani mwivi, ulimtamka ni mwivi, mwivi, mharibifu, muuaji, sawa sawa na neno lako kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 10 ulisema ya kwamba huyu ni mwivi, ulitoa tahadhari ya kujihadhari naye, na leo amerubuni kanisa. Wewe mwivi utabakia kuwa mwivi, na leo tunakunyang'anya kila kilicho cha Kristo Yesu. Tunanyang'anya nafsi zote, tunanyang'anya baraka zote, tunanyang'anya mawazo, tunanyang'anya mioyo, tunanyang'anya hisia, tunanyang'anya fahamu, tunanyang'anya kutoka kwako liko hifadhi fahamu zote za kanisa, kanisa la Kristo likarejeshewa ufahamu wake, tuweze kuishi katika nafasi
Tuliyoumbiwa.
sawa sawa na Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 28. Wewe ni Mungu wetu, twataka tukae katika nafasi zetu, na hilo likathibitike katika ulimwengu wa damu na nyama. Unapokwenda kutuvusha kiwango hicho leo, kutuingiza kwenye utukufu mwingine. Yesu wangu, Yesu, uliposema imekwisha, ulikusudia kutuvika utukufu mpya, na siku ya leo ulioisabilisha mbele za madhabahu yako kwamba unataka kusimamisha kanisa ambalo malango ya kuzimu haitalishinda, na ukalithibitishe hilo leo kwa kanisa lako leo, kwa watoto wako leo, na ikawe hivyo leo kama ulivyosema kwenye maandiko yako, na kama ulivyosema kwa moyo wako, na kama ulivyotamka kwangu, na ikawe hivyo. Tunatamia kwa utukufu wako, kwa uweza wako, kanisa mahali ulikoshikiliwa tunakurejesha mahali pako. Sakaramashanda, ukakae na kudumu mahali hapa. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Roba Seke, asante kwa ajili ya